Ya Sauti ya Mwananchi hii leo tunakuuliza, je, una imani na mahakama ya juu kwamba haki itatendeka kwa pande zote mbili kuhusiana na kesi ya uchaguzi wa urais?
Ijayo kesi ya uchaguzi itaanza rasmi. Katika makala ya kila siku ya Sauti ya Mwananchi tumefika jijini Nairobi kupata maoni ya wananchi kuhusiana na suala zima la kesi hiyo kuwasilishwa mahakamani. Je, wako na imani mahakama itatenda haki?
Kwa majina naitwa Daniel Oduor, na kwa mtazamo wangu tunaweza weka imani yetu kwa mahakama, kwa sababu sasa sisi kama wananchi tuko chini, kazi haziendelei kwa sababu ya mambo ya siasa.
Kwa maoni yangu nasema koti itatoa haki, angao kama Ruto ameshashinda, kila kiko hapatiwa haki yake kwa sababu ameshashinda. Kama kulikuwa ubaya, kama IEBC ilikuwa mbaya, au MCA au magavana wameapishwa Azimio, si wangekataa waseme hii IEBC ilikuwa na ubaya, hatutaapishwa. Lakini kwa sababu ameshaapishwa, ni kumaanisha ilikuwa na haki hii IEBC kutangaza ukweli. Kwa hivyo badala mambo mingi, kwa sababu sasa hii uchumi ni mbaya zaidi. Angalie uchumi mahali iko saa hii, tunaendelea pabaya. Waapishe Ruto, tuendelee na kazi. Sioni kitu kingine ya muhimu sana, kwa sababu huyu mzee ameshashindwa ukweli. Na kwa sababu alikuwa pale, hata ukiangalia, tuliangalia pale, tuliona wanakuwa na, ndio walikuwa na vuruko, kila kitu ndio walikuwa nayo huko. Sasa kwa maoni yangu mimi naona hakuna kitu mbaya. Ruto aapishwe, tuendelee maisha sisi.
Hii kesi yenyewe, kesi bado haijanidhuru maisha yangu sana, lakini naona tu maisha bado inaendelea sawa sawa juu haijakuwa kama ile ya 207 nini, imekuwa sawa.
Na amani ati hii mahakama itafanya vizuri sana, kwa sababu tunahitaji mahakama iturudishie, imani yetu irudi kwa mahakama kama hapo awali, na tuone justice inafanyika kwa hii kesi ya uchaguzi, na tuone mshindi na tusherekee pamoja. Tusikue Wakenya wa kugawanyiwa, tukue kitu kimoja na tukue kama jamii moja. Yeah.
Na as far as kitu imefika kotini, kotini haki itatendeka. Juu kotini hakuna mambo na siasa. Hao ni wasomi, wanajua kila kitu vile watafuatilia polepole na haki itatendeka vizuri na maisha itaendelea vizuri bila shida yote. Hata wa Kenya saa hii ni watu wamerefuka. Ndio maana hata utaona fujo yoyote, kitu yote cha watu wanangoja tu kotini iamue vile kutakuwa, hivyo ndio kutakuwa.
Sasa hii tuko mahakamani, karibu na mahakama. Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba watulie tu, sababu Mungu wako na wajaji wako, na hao ndio watatenda, watasema venye kutakuwa, na tunafurahia sana sababu venye tulifanya hii uchaguzi na amani na peace. Hapo Mungu akatujalia sababu hakuna vita imetendeka ama nini, lakini tunaomba Mungu jaji wafanye mambo yao mzuri, ndio tuone mwisho ya tujue ni venye kutaenda.
Kitu natamani sana ni peace. Peace tulichaguana, lakini chenye tuligojea ni peace na mambo ya vita hatutakagi. Ni hiyo tu.
Chaguana kwa peace, tutaamua tungojea venye tutaendelea. Tulichaguana, hakuna vita ilitokea. Tunaomba Mungu tu venye tulichaguana peace itakuwa sawa.
Sasa mimi sina mambo mengine mimi naweza kusema, lakini tunafurahia hii dunia hii kulingana na vile tunapelekwa na hata serikali ile tuko naye. Na hili tunaomba ile mambo ingine iko, hiyo mambo hiyo inakuanga iko kwa koti. Tulichaguana kabisa na tukasema, tukaambia Mungu ile mambo ingine inatendeka kila mahali, kila mahali popote tunafanyia hata kazi, tuwe tunadhulumiliwa na kupewa maendeleo na mambo ingine.
Ndio maoni ya Wakenya. Wengi hawajali mahakama ya upeo itazingatia upande upi wa kisiasa. La muhimu kwao ni mustakabali wa taifa na amani ya taifa. Henry Tende, LookUpTV, Nairobi.